Kijana mmoja mwanafunzi wa shule ya msingi ya Bidii alikataa katakata kurejea shuleni baada ya likizo fupi ya midterm kukamilika hapo jana. Mwanafunzi huyo wa darasa la sita katika shule hiyo ya kibinafsi iliyoko mjini Kulawaya alitoroka nyumbani usiku wa kuamkia jana kuepuka kurudishwa shuleni. Akithibitisha kisa hicho, babake gulamu huyo Bwana Bembeleza aliambia Chanuka FM kuwa mtoto huyo alikuwa akilalamikia mateso anayopitia mikononi mwa mwalimu wake wa somo la hisabati. Baba huyo ambaye ana watoto wengine katika shule hiyo hiyo alisema kuwa mtoto wake alikuwa amedai kutishiwa kuuawa na mwalimu huyo iwapo angepata alama za chini katika somo lake. Juhudi za Chanuka FM kumpata mwalimu huyo ziliambulia patupu, kwani simu yake ilikuwa imezimwa. Tukio hili limepelekea msako mkali kuanzishwa kumtafuta kijana huyo baada ya familia yake kuripoti kutoweka kwake kwenye kituo cha polisi. Kwingineko, wafanyabiashara wa soko kuu ya Kulawaya waliamkia sinema ya bure hapo jana wakati mama mmoja aliingia kwenye soko hilo akiwa uchi wa mnyama. Akithibitisha kisa hicho, mfanyabiashara mmoja kwa jina Naumia aliambia Chanuka FM kuwa mama huyo alikuwa amerukwa na akili baada ya duka lake kuporwa na wakora wasiojulikana. Hata hivyo, sinema hiyo ya bure ilifika kikomo wakati polisi waliwasili na kumkamata mwanamke huyo. Nikiripotia Chanuka FM nikiwa Kulawaya, mimi ni Macho Kubwa Muona Bali.